Jina langu naitwa Habib Seif Mtambo. Maandalizi yangu kiukweli yalikuwa mazuri, ilitegemea na director wangu alikuwa anahitaji kitu gani kutoka kwangu, kwa sababu kwa mfano kipindi hicho mimi nilikuwa nimetoka kufanya series nyingine hapo nyuma na kuna muonekano nilikuwaga nao. Kwa hiyo alivyoniona akanambia kuna vitu nahitaji ubadilike kutoka hapo, kwa sababu nafasi yako unayoenda kucheza haimuhitaji huyu mtu ambaye uko sasa hivi hapa. Mwongozaji wangu kiukweli alikuwa ni mtu ambaye uko sawa, kama hauko sawa tunaweza tukatoka tukakaa sehemu tukaongea, hivyo ni nje, lakini hata mkiwa shooting ni mtu ambaye alikuwa anajali sana, mlikuwa mnafanya kazi yani like ni team, yani anathamini uwepo wako, yani pamoja kwamba yeye ni bosi wako, lakini yeye anakuthamini sana kuliko vile ambavyo wewe unavyofikiria kama tunafanya kazi na watu wengine. Yaani kuna muda nilitamani kuambia watu maproducer wengine wa kwetu hapa, unatamani umwambie njoo ujifunze kitu kwa Hedi, kwa sababu Hedi alikuwa anajaribu kufanya kila kitu, yani mna shoot, yani mnafurahi, mnacheka, yani hamgombani. Lakini hapa kwetu kuna muda yani mpaka mnanuniana, yani unahisi kama kazi yani nifanye kazi nimalize tu, ili mradi nimalize, maisha mengine yaendelee. Lakini unafanya kazi yani wewe unarudi nyumbani unatamani kesho uamke uingie tena kazini. Yani maisha ambayo mnaishi, yani marafiki mmekuwa watu wamoja sana. Ya, nilijifunza hicho kitu kwake, kutoka kwake ni kikubwa sana, yani ule upendo wake. Pamoja kwamba amewekeza kitu kutoka kwako, lakini ule upendo ndo kitu ambacho kilikuwa cha msingi sana kwetu.